Tunafahamu ukweli wa kwamba Diamond Platinumz miongoni mwa watu ambao anawasikiliza sana na anafata amri zao ni mama yake, kwa maana ya Mama Dangote. Wengi wamekuwa na maswali tofauti tofauti. Kuna wengi wamekuwa wakiwaza mbali zaidi na kuleta habari ambazo ni kama vile zimekuwa zikionyesha jinsi gani ambavyo mamake na Diamond amekuwa akimfundisha Diamond Platinumz tabia mbaya. Lakini hatimaye Mama Dangote ameweza kufunguka na kuweza kusema ukweli juu ya yote kwamba kwa nini Diamond Platinumz amekuwa akimsikiliza yeye zaidi ya mtu mwingine yoyote. Kumbuka kuna wakati pia tumekuwa tukishuhudia kwamba unaona mambo hayaendi sawa na Zuchu, yani Diamond na Zuchu, lakini pia kuna stories zimekuwa zikitrend pia tunafahamu zikimuongelea kwamba mama yake na Diamond Platinumz hajawahi kabisa kumkubali Zuchu kuwa mke wa Diamond, ila Zuchu ndio amekuwa akijipendekeza sana. Ndio maana unaona mpaka leo hii Diamond yuko na Zuchu. Sasa kutokana na maswali ya watu wengi, lakini pia sintofahamu ambao walikuwa nayo watu wengi kwamba kwa nini Diamond ina maana amekuwa akimsikiliza mama yake kwenye almost kila kitu, ila hali tunafahamu kwamba ameshakuwa mtu mkubwa, kwamba anaweza kafanya maamuzi yake na vitu kama hivyo. Mama yake na Diamond Platinumz amekuja kujibu maswali ya hao watu na kutoboa siri ya kwamba kwa nini Diamond amekuwa akimsikiliza sana yeye. Sasa before sijakwambia kila ambacho mamake na Diamond Platinumz ameweza kufunguka, alafu na wewe ukaja kuniachia maoni yako hapa kuhusiana na hiki, kama unadhani ni sahihi au sio sahihi. Mimi nikukumbushe tu wewe shabiki yangu wa maana kabisa ambaye ulikuwa bado hauja subscribe. Najua unaweza kuwa ni shabiki wa Diamond Platinumz, shabiki wa Zuchu, lakini pia unaweza kuwa shabiki wa stories za kuhusiana na macelebrity. Sasa hapa ni mahali sahihi ambapo utakuwa unapata stories zote ambazo zinawahusu hao macelebrity na kile ambacho kinatokea. Na nikukumbushe pia kwamba hapa story ambazo tutakuwa tunazipata mostly ni zile exclusive, kwa maana story ambazo hujaweza kuzipata mahali popote. Sasa ili kutokukosa video yoyote inayofuata, tumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe. Tazama upande wa kulia hapo chini ya hii video kuna neno limeandikwa subscribe. Fanya kulibonyeza. Baada ya hapo like video, kisha kwenye comment section utakuja kuniachia maoni yako mwisho kabisa hii video kutokana na kile ambacho wewe utakuwa umeweza kutazama katika hii video. Mimi naitwa Gabi Official na hii ni Bongo Vibe, channel namba 1 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba updates zote kuhusiana na mastaa unakuwa unazipata hapa hapa on time. Sasa kama kawaida nimeweza kukwambia kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikisambaa. Of course unaweza kaa ni moja ya mashahidi wazuri juu ya zile taarifa ambazo zimekuwa zikicontain maswali watu wanajiuliza. Kwa nini Diamond ana ukaribu mkubwa sana na mama yake? Yaani tunaita close relationship ambayo sio ya kawaida kabisa. Lakini kwa nini Diamond amekuwa ni mtu fulani hivyo kumsikiliza mama yake hata kwenye maamuzi ambayo angeweza kuamua yeye mwenyewe? Jibu likaja ni kwamba mama yake na Diamond Platinumz amekuwa na ushawishi mkubwa sana kwa mwanae, lakini pia kila ambacho amekuwa kikiongea Diamond amekuwa kikichukuliwa kwa uzito mkubwa sana. Kwanza kabisa kuna sababu kadhaa ambazo mama yake na Diamond Platinumz ameweza kuzielezea kwamba ndizo sababu zinazomfanya mwanae aweze kumtii sana hata kwenye kile ambacho yeye amekuwa akikitaka. Ameanza kuelezea stori ya maisha ya Diamond Platinumz pamoja na yeye mama yake tangia kipindi hicho ambapo Diamond alikuwa hajaweza kutoboa kimziki. Ametaja sababu kadhaa ambazo ziliweza kutokea huko nyuma ama za maisha ambayo waliweza kupitia huko nyuma, lakini sababu ya tatu zaidi ama sababu ya mwisho ni sababu inaonekana kuwa na mashiko zaidi kutokana na jinsi ambavyo kwake yeye ni kama vile imebeba emotion, na akasema kwamba kila akikumbuka, na Diamond mwenyewe pia ana haki ya kufanya uamuzi wake, lakini akikumbuka jinsi mama yake alivyoweza kumpambania, basi Diamond mwenyewe anapata ule moyo wa kusema kwamba yes, I have to listen to my mom. So hiki ndicho ambacho kinaweza kutokea. Sasa sababu ziko kama ifuatavyo. Mamake na Diamond Platinumz ametaja sababu ya kwanza kuwa malezi ambayo aliweza kumkuza Diamond Platinumz na kumlea Diamond Platinumz akiwa peke yake ndiyo ambayo yamemfanya Diamond aishi kwenye misingi ya kumsikiliza na kumheshimu mama yake kwenye kile ambacho anakiongea. So ndio maana kuna wakati mwingine unaona Diamond anaenda tofauti na vile kawaida, lakini mara nyingi anaangalia furaha ya mama yake iko upande gani. Ukiachana na hivyo, mamake na Diamond Platinumz pia amekuja kufunguka na kusema kwamba kipindi ambacho Diamond anajitafuta ama kipindi Diamond hajaitwa Diamond Platinumz ama Simba, ni kipindi ambacho yeye alikuwa anapambana, anaacha kula ama anakosa hela ya kula ama anajibana sometimes hali kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anaipata pesa na kumpa mtoto wake aweze kwenda studio na kuweza kurekodi. Na kumbuka moja ya kauli ambayo Mama Dangote ameweza kuinukuu na amesema kwamba alishawahi kuisema ni kwamba kipindi kile Diamond Platinumz anakataliwa na DJs, kipindi kile Diamond Platinumz anakataliwa na maproducer pamoja na mapromoter, ndio kipindi ambacho alitumia muda huo kuweza kumpa maneno ya faraja mwanaye kwa kumwambia kwamba ipo siku moja watakusikiliza tu kwenye redio na hawatakuja kuamini kwamba wewe ndio yule masikini ambao ulikuwa huna kitu, ulikuwa unachekwa na kukataliwa na kila mtu. Hii ni kauli ambayo ilikuwa ni nukuu ya Mama Dangote kwenye moja ya kitu ambacho kimemfanya Diamond Platinumz mpaka leo hii amekuwa akimsikiliza zaidi mama yake kwenye almost kila kitu ambacho anakifanya. Ushauri wa mama yake umekuwa na nafasi kubwa sana kuliko ushauri wa mtu yoyote, hata Zuchu. Cha mwisho kabisa ambacho ndicho kitu ambacho kimewafanya watu wengi wakashangaa, lakini pia inaonekana kwa mamake na Diamond Platinumz ndio kitu ambacho kwa upande wake anaona kina touch feelings zake sana, ni suala la kwamba anadai kwamba kipindi Diamond anajitafuta kimziki ilifikia hatua alikosa mpaka pesa za kuweza kumpa Diamond Platinumz aweze kwenda studio. Mamake na Diamond anaeleza kwamba kipindi hicho roho inamuuma, mtoto wake anaenda studio kwa mguu akiamini pengine wa producer angemuonea huruma, pengine wakamsaidia kurekodi bure, lakini ilikuwa ni kipindi ambacho Diamond alikuwa anaenda anatembea kwa mguu, lakini bado alirudi mikono mitupu, na kuna wakati alikuwa anashinda na njaa na kukaribia kukata tamaa. Lakini moja ya kitu ambacho mamake na Diamond Platinumz aliweza kukifanya na ambacho anaamini mpaka leo hii kipo kwenye kumbukumbu ya Diamond Platinumz ni kitendo cha yeye kuweza kuchukua thamani za ndani ama thamani za ndani, lakini pia kuchukua ile pete yake ambayo ilikuwa ni expensive kwa wakati huo ambayo alikuwa amevaa mkononi na kuweza kuiuza kwa gharama cheap kabisa. Lengo na nia alikuwa anataka aweze kupata pesa kwa ajili ya kumpa mtoto wake aweze kutimiza ndoto zake, licha ya kwamba hakuwa na pesa ya matangazo ya kujibrand, hakuwa na pesa ya kulipia promotion kwenye redio, hakuwa na pesa ya kuwalipia ma DJ, hakuwa na pesa ya kuwalipia ma producer, pamoja na kuhakikisha kwamba ngoma zake ama muziki wake unasikika mbali zaidi. Hizi ndizo sababu tatu ambazo mamake Diamond Platinumz ameweza kuzieleza kwamba ndizo zinazomfanya Diamond amekuwa akimsikiliza mama yake zaidi ya mtu yoyote ile pale. Na mamake na Diamond Platinumz amemalizia kwa kusema kwamba kama kuna yoyote ambaye anaamini pengine anaweza kumbadilisha Diamond Platinumz, basi aweze kusubiria mpaka yeye Mama Dangote aweze kufa, basi hapo ndipo ambapo Diamond anaweza kumpata mtu mwingine wa kumsikiliza zaidi ya mamake na Diamond Platinumz. Na amesema kwa raha zake hawezi kukaa mbali na mtoto wake kwa sababu amempambania tangia akiwa hajui kama atakuja kutoboa mpaka leo hii alipofika, ni wakati wa yeye kuweza kuenjoy matunda. Una lipi la kucomment kuhusiana na hiki ambacho ameweza kusema mamake na Diamond Platinumz? Unadhani ni sahihi sasa kwa Diamond kuweza kuiga kila kitu ama kuweza kufuata ushauri wake mkubwa zaidi kutoka kwa mama yake kuliko kwa mtu mwingine? Comment yako ikihusika hapo chini ndio sana, lakini nikukumbushe pia kwamba usisahau kusubscribe kwa ajili ya updates mbalimbali. Mimi naitwa Gabi Official, mpaka next video. Bye bye.